Ya miongo mitano, kaunti ya Wajir imekuwa ikikumbwa na uhaba wa maji. Kaunti hiyo imekuwa ikitegemea visima vya maji ambavyo mara nyingi hukauka kutokana na ukame eneo hilo. Na kutokana na hali hiyo, mtazamaji, serikali imelazimika kutegemea visima vichache ambavyo vina maji, na huku changamoto kubwa ikiwa kusafirisha maji hayo hadi maeneo ambayo hayana maji kwa kutumia malori. Nimrod Taabu amekuwa Wajir na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kijiji cha Tarbaj, kilomita zaidi ya 100 kutoka Wajir mjini, ni moja ya maeneo yenye ukame na uhaba mkubwa wa maji. Punde tu jua linapochomoza, ardhi inakauka na tunashuhudia makali ya joto ambalo wakazi wa eneo hili wameshuhudia tangu miaka ya 60. Kwa miongo zaidi ya mitano, wakazi hawa wamekuwa wakitegemea maji kutoka visima ambavyo hukauka punde tu baada ya kuchimbwa. Lakini Disemba iliyopita waliona miujiza hapa baada ya serikali ya kaunti kuchimba kisima kirefu na kupata maji ambayo sasa yanahifadhiwa katika tangi hili. Maji yanayotiririka hapa hutumiwa na takriban watu 3,000. Ili kuzuia msongamano katika eneo hili, wakazi hupelekewa maji karibu na makazi yao, lakini kwa mgao. Wazee wanashauriana hapa katika eneo hili kuhusu rasilimali hii muhimu kabla ya kuafikiana kuhusu ni kijiji kipi ambacho kitapelekewa maji. Tunaabiri lori hili ambalo linasafirisha takriban lita 16,000 kuelekea viungani. Mara ya mwisho wakazi wa eneo hilo walipata maji ilikuwa juma moja lililopita. Baada ya kupokea maji leo, watasubiri siku kadhaa ili vijiji vingine pia vipate maji. Wasimamizi wa kaunti wanasema hii ndiyo njia pekee ya kuhakikisha kila mmoja anapata maji, kwani haijulikani iwapo kisima kitakauka.
Hii mahali ilikuwa dry, ilipigwa boreholes mingi. The area was completely dry. Imekosekana kabisa maji katika hii area.
Hapa tunakutana na wakazi wachache wakisubiri maji. Zoezi la kutia maji ndani ya tangi hili itachukua dakika 20 hivi. Tunaarifiwa kuwa maji haya ni ya kunywa na kupika pekee. Hatujui maji ya kuoga au ya kufanya usafi yatatoka wapi. Mama huyu mkongwe ni mmoja wa wale watakaopata maji hapa. Mama huyu naye ambaye alifaulu kusambaziwa maji anatueleza kuwa kupatikana kwa rasilimali hii ni sawia na kupata dhahabu chini ya ardhi. Wakazi wanasema kuwa kupatikana kwa rasilimali hii kumewapa fursa ya kutaka kuingilia kilimo,
Tuko na maji sasa, tuko furaha sana. Unaona sasa hata wanawake sasa wanafurahi na watoto wanafurahi sasa, hakuna shida yote.
lakini kwa sasa ndoto hiyo haiwezi kutimia. Wanaofaidi sio binadamu pekee, bali pia mifugo. Mifugo ni sehemu kubwa ya maisha ya wakazi wa eneo hili. Serikali ya kaunti iliyoko sasa iliahidi wafugaji kuwa hawatapoteza mifugo wao, hivyo iliwapa ahadi ambayo kamwe haiwezi kuvunjwa licha ya changamoto zilizoko.
In the next 5 years, yeah, let me say up to the year 2025, everybody in Wajir should have sufficient clean drinking water.
Katika zoezi hili imelazimu serikali ya kaunti kusafirisha maji hadi sehemu ambapo wafugaji waliko. Eneo hili liko kilomita 40 kutoka Tarbaj. Hapa tunakutana na wafugaji na maelfu ya mbuzi, kondoo na punda. Wamekuja hapa kwa lengo moja tu, kukata kiu. Wafugaji hawa wanahitajika kuchimba vidimbwi vidogo ardhini na kisha kutandaza karatasi kubwa za plastiki. Kazi yake ni kuzuia maji yasipotee mchangani. Kisha maji kutoka kwa lori yanamiminwa. Na tabasamu ya wafugaji ni kuona mifugo wao wakikata kiu baada ya kukaa siku mbili bila maji. Kwa kuwa idadi ya wanyama ni kubwa, zoezi hili litafanyika kwa siku nzima, huku lori la maji likitarajiwa kusafirisha maji mara kadhaa hadi mifugo wote watosheke. Gharama ya zoezi hili ni kubwa mno kulingana na wasimamizi wa kaunti hii.
Meeshaan haddaan imaadnay daaq waaba jiraa, waa helnee.
Anasema venye wamefika hapa walipata lishe, lakini shida sasa hakukuwa na maji, kulikuwa na uhaba wa maji sana katika sehemu hii yenye wako sasa.
Na imebidi tuwaletee familia ambayo wako hapa ambayo walitupigia jana simu, na kwa muda tuseme masaa mawili matatu tukaweza kuwaletea maji katika penye wako. Vile mmeona wako na mifugo mingi sana, na hapa ndio kuna malisho lakini hakuna maji.
Kwa siku 3 zijazo, wafugaji watalisha mifugo wao hapa hadi lishe iishe, kisha washike njia kuelekea kwengine.
Lori la maji nalo litahitajika kuwafuata kule waliko, hata ikiwa ni kilomita 200 kutoka hapa.
2 maalin dhexda lagu jiro waa. Markaas inta wax noolaa dhimanaaba marka.
Kama si maji, anasema like wangesumbuka sana, kwa sababu anasema kuhama nayo inawabidi inawachukua zaidi ya siku 2 kuweza kufika eneo la Griftu ama Tulatula. Na anasema mifugo zinaendelea kudhoofika.
Tunajaribu kutafuta penye tunaweza pata maji. Tunatumia teknolojia za kisasa kuhakikisha ya kwamba ile sehemu tunaweza pata maji katika hizi area, katika hizi eneo ya Wajir, ndio tunajaribu kuichimba kuhakikisha kwamba hatujapoteza pesa. Tumechimba penye tuna uhakika ya kwamba kuna maji.
More than 200 desilting has been done. More than 250 bores have been done. So we can comfortably say we are much ahead.
Lakini ustaarabu huu wa kusambaziwa maji hauko kila mahali. Hapa ni Sarman ambapo wakazi na mifugo wamekuwa wakitumia maji ya visima kwa muda mrefu. Visima vyao vimekauka, ni vumbi tu na upepo kila kukicha. Hii leo wafugaji kutoka maeneo mengine wamefika hapa wakitarajia kupata maji, lakini idadi ya mifugo ni kubwa mno na maji yaliyosafirishwa hapa si mengi. Shingo upande, wafugaji wanaazimia kugawanya mifugo wenye kiu zaidi na ambao huenda wamedhoofika. Hao ndio watakaopewa maji kwanza, kisha wengine baadaye. Kabla ya hali kuwa mbaya hapa, wakazi walitumainia bwawa hili la maji, lakini limekauka kabisa kutokana na kuwa mvua haijanyea hapa kwa miezi kadhaa. Wakulima waliopanda mimea kando ya bwawa hili pia wanaanza kukata tamaa. Amini usiamini, hali hii imekuwa hivi na inajirudia katika kila sehemu ya Wajir.
Hii maji inamaliza wanyama, alafu hii ni shamba nakauka sahi, alafu sisi bado bata, serikali ya mzima yote bado bata. Saa hii hakuna maji. Sasa angalia hii maembe, limu, ndizi, nyasi, saa hii inakauka.
Mji wa Wajir pia unategemea maji ya visima kutoka maeneo ya mbali. Maji hayo yana chumvi na kemikali nyingine ambayo yalisababisha magonjwa si haba. Lakini serikali ya kaunti imewaondolea wenyewe dhiki kwa kuanzisha mtambo wa kusafisha maji na kuondoa chumvi. Mtambo huu ni mmoja na ndio tegemeo kwa kaunti nzima, hasa vituo vya matibabu katika sekta ya afya. Tangu kuwepo kwa serikali ya ugatuzi, visima zaidi ya 272 vimechimbwa ili kusaidia kusambaza maji. Vingine hata hivyo vimekauka na kuwalazimu wahandisi katika kaunti hii kuzunguka kaunti nzima wakisaka maeneo yenye maji.
They say water is life. It's one of the key needs. If you don't put money in water, then your service will not be felt on the ground.
We invested a lot in water, but still it's not enough. With provision of water to everybody in the county.
Ama kweli bila visima, wakazi na wanyama wangeangamia. Nimrod Taabu, Runinga ya Citizen, kaunti ya Wajir.